Katika somo la leo nimeliita muumini na malezi. Muda wa hivi karibuni matukio mengi sana yameongezeka katika jamii ikiwemo uhalifu na vitendo vya ukatili. Mwanzoni mwa mwaka huu au mwaka jana kulikuwa na matukio ya panyarodi pia. Kwa hiyo sasa haya mambo yanazua taharuki na kuna haja ya kutoa elimu ya kujua viashiria vya uhalifu na viashiria vya vitendo vya ukatili ili tuweze kuzuia mapema na kabla hajatokea. Kwanza kabisa napenda tuzungumzie dhana ya uhalifu. Tunapozungumzia uhalifu ni kitendo ambacho kinafanywa na mtu au kundi la watu au kinakusudiwa kufanywa na mtu au kundi la watu kilicho kinyume na sheria. Na tunapotaja ukatili ni kitendo chochote ambacho mtu anaweza akakitenda au kundi la watu au anakusudia kukitenda ambacho kina madhara kimwili, kina madhara kisaikolojia na kihisia pia. Zipo aina za ukatili mbalimbali ambazo zimeainishwa katika jamii, na kwa leo tunaona tujifunze hili jambo ili kusudi tuweze kujua sisi ambao ni waangalizi wa watoto, sisi ambao ni walezi, tuweze kuona tukiona mtoto ana dalili za aina hiyo tuweze kumsaidia kwa haraka. Tofauti na sasa, watu wengi wamekuwa wakiongezea maumivu kwa watoto kwa sababu ya kushindwa kutambua dalili ambazo walizonazo za kufanyiwa ukatili. Ukatili aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili mfano wake ni kipigo au mtu kuchoma moto na kadhalika. Dalili za mtu ambaye amefanyiwa ukatili ni pamoja na majeraha, makovu na alama mbalimbali katika mwili, hasa sehemu ambazo sio rahisi mtoto kupata majeraha. Kwa mfano, tunaweza kusema majeraha yakionekana mgongoni, majeraha yanaonekana kwenye tumbo, majeraha yanaonekana kwenye mapaja. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba huyu mtoto atakuwa amefanyiwa ukatili wa kimwili. Na dalili za kitabia, mtoto huyu ambaye amekuwa akifanyiwa ukatili huwa anakuwa na sononeko, anakuwa ni mtoto wa kujitenga, hapendi kuchangamana na wenzake. Lakini vile vile huwa ana msongo wa mawazo na anaweza kuwa mtu wa kulalala ovyo au kukosa usingizi. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili ambazo mtoto aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kimwili zinaonekana. Lakini pia anaweza akawa ana hasira na ni mtukutu. Kwa mfano, wale ambao wanahudumia watoto, unaweza kukuta mtoto ni mkorofi sana darasani au kwenye kikundi ambacho unajifunza nao. Kwa hiyo usichukue hatua tu ya kuendelea kumwadhibu ukifikiri kwamba unaweza ukatibu, badala yake unatakiwa kudadisi, ujue namna ambavyo unaweza ukamsaidia. Kundi la pili la ukatili ni ukatili wa kihisia, tunaita emotional abuse. Ukatili wa aina hii huwa unaonekana kwa dalili zake zinaonekana kwa mtoto kuzorota katika hali ya ukuaji, lakini anakuwa ni mwoga, anakuwa na wasiwasi, hapendelei kukutana na watu hasa wenye umri mkubwa. Kwa hiyo mtoto akiwa anaonekana wa dalili hizo, unaweza kujua ya kwamba huyu anakuwa amefanyiwa vitendo vya ukatili wa kihisia. Lakini vile vile kama ni mtoto mdogo huwa anachelewa kuongea au anaweza akapata matatizo ya kuwa na kigugumizi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inaonekana kwa mtoto ambaye amefanyiwa ukatili wa kihisia, emotional abuse. Ukatili aina ya tatu ni ukatili wa kingono. Huu ni ukatili ambao unafanywa na watu kwa kujua au kutokujua. Tunapotaja ukatili wa kingono unaambatana na matendo ambayo yanaweza kumfanya mtoto awe amefanyiwa huo ukatili. Kwa mfano, kumpapasa papasa katika viungo vyake, hasa sehemu za siri, kwenye makalio, kwenye matiti bila ridhaa yake. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya ukatili wa kingono. Lakini pia tabia za kumuonesha picha za kingono au magazeti ambayo yanaonesha picha za namna hiyo, au kwa kutumia simu. Kwa hiyo watoto wetu ambao huwa tunawaacha wakilelewa na wadada wa kazi, mara nyingi sisi tukiwa kazini, matokeo yake huwa wanafundishwa maadili ambayo sio mazuri kwa kuangalia runinga kwa picha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo hiyo ni ukatili wa kingono. Lakini dalili zake ni kwamba mtoto huwa anabadilika tabia, anakuwa anaonyesha tabia za kiutu uzima, na anaweza kawa mtoto ambaye ni mkimya sana, lakini mtoto huyu anaweza akawa anajitenga na akawa na hasira ya kukutana na watu wazima, au akachukia, akawa mtu ambaye ana hasira, ana ghadhabu muda mwingi. Na mara nyingi huwa wanazorota katika maendeleo Ya ukuaji na hata ya ukuaji wa kiakili, hasa darasani huwa wanashuka sana. Kwa hiyo ukiona dalili za namna hiyo, ni vema ukaanza kufanya uchunguzi kwa mtoto wako kwa ajili ya kuweza kumsaidia badala ya kuanza kumlaumu na kumwambia wewe ni kilaza. Kundi la nne ni ukatili wa kutelekeza. Ukatili wa kutelekeza. Ukatili wa kutelekeza tunaita negligence abuse. Huu ni ukatili ambao unaweza ukafanywa kwa waangalizi wa mtoto kushindwa kutoa mahitaji maalum ya msingi, ni kama vile kuacha kufuatilia maendeleo yake shuleni. Wapo watoto wameandikishwa katika shule mbalimbali, lakini ufuatiliaji wa maendeleo ya shule imekuwa ni mtihani. Kwa mfano, nimekutana na watoto kama watatu wa kutoka makanisa tofauti tofauti ya kwetu haya, wamejiingiza kwenye makundi ya uhalifu mkubwa, na ni watoto wengine darasa la 5, wengine la 7, wengine darasa la 4. Sasa hiyo ni mtihani, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vema tukahakikisha kwamba tunafuatilia maendeleo yao shuleni, tujue mazingira walipo na namna ambavyo wanashiriki shughuli ambako waliko kwa wakati huo. Lakini upo ukatili tunaita ukatili wa kiimani au ukatili wa kiitikadi, ritualistic abuse. Huu ni ukatili ambao anaweza akafanyiwa mtoto kutokana na imani yake yeye mwenyewe. Anaweza akatengwa labda kwa kuacha imani ambayo alikuwa anafanya ibada, au anaweza akatengwa kutokana na kuto kutekeleza jambo fulani la kiimani. Kwa hiyo hiyo inaingia kwenye kundi hilo. Lakini kundi lingine ni ukatili. Mfano wa ukatili wa kiimani pia ni ule ukeketaji. Ukeketaji ni kosa la jinai kama makosa mengine, lakini jamii yetu mara nyingi wamekuwa wakishiriki swala hili la kukeketa watoto hasa wa kike, ambayo maana yake wanaashiria kwamba wanamkosoa Mungu muumbaji, kwamba yeye aliwaumba ndivyo sivyo, wao wanaweza kumuumba upya, ambayo ni makosa na ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hivyo ni mojawapo ya matendo ambayo yanasababisha uchungu na maumivu na kumnyima haki mtoto katika mazingira hayo. Sasa jambo la msingi katika dawati la usalama wetu kwanza, tumejiuliza haya mambo yamekuwa yakiendelea kutokea, matukio ya uhalifu na vitendo vya ukatili kwenye jamii, sababu zake ni nini hasa? Ninaomba tusikilize kwa makini katika kipengele hiki ili tuweze kujua chanzo chake na hatimaye tunaweza tukasaidia kuweza kuzuia kutokuwepo kwa matukio ya design hiyo, au tukaweza tukapambana kwa urahisi kwa sababu tumejua chanzo chake. Katika utafiti wetu tumegundua kwamba ipo sababu kuu moja. Sababu yenyewe ni kwamba jamii wameacha misingi ambayo Mungu ameiweka. Hilo ndiyo tatizo limekuwa ni kubwa, yaani wamemsahau kumtumikia Mungu kwa ukamilifu. Jamii kwa ujumla wamesahau kumtumikia Mungu kwa ukamilifu. Kwa hiyo baada ya kuwa wamesahau kumtumikia Mungu kwa ukamilifu, changamoto zikatokea kama ifuatavyo. Ninapozungumzia kuacha kumtumikia Mungu, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na ile aya ya 4, aya ya 4 mpaka aya ya 9 inaonesha namna ambavyo Mungu ametoa maelekezo kila muumini anapaswa kuwalea watoto au kuwalea watu wa jamii ndani mwake. Kwa hiyo baada ya kushindwa kutekeleza maelekezo ya Mungu, tayari jamii imeingia kwenye shida. Kwa mfano, dunia hii imeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 6. Kisha Mungu alitoa maelekezo akaanzisha taasisi mbili takatifu. Taasisi ya kwanza ni ibada. Mungu alitoa mwongozo wa namna wanadamu wanapaswa kumwabudu Mungu. Lakini changamoto ni kwamba jamii sasa hivi wamewekeza katika kutafuta, wamemsahau Mungu, hawana muda wa kufanya ibada. Hiyo tatizo limeanzia hapo. Lakini sasa hivi tunaamka tunaanza kushughulikia na matokeo badala ya kushughulikia chanzo. Kwa hiyo lazima jamii irudi katika misingi ya dini waweze kumwabudu Mungu, maana hawataingia katika ukengeufu. Taasisi ya pili ambayo Mungu alianzisha takatifu ni taasisi ya ndoa. Ni kwamba Mungu alisema ni lazima mwanamume atamuoa mke wa jinsi tofauti, yani mwanamke, na wao wataambatana, watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hiyo ni taasisi takatifu kwa maagizo ya Mungu ambayo ameyaweka. Lakini kwa changamoto za leo, kwa sababu Jamii imekataa kufuata maelekezo ya Mungu, swala la ndoa limevunjwa. Wameshindwa kufanya utaratibu wa kupata wenzi wa maisha. Vijana wetu wakiwa ndani ya kanisa hawataki kuoa vijana ambao wako ndani ya kanisa. Vijana wetu wa kike hawataki kuolewa na vijana wetu walio ndani ya kanisa. Badala yake wanaenda nje ya kanisa, wanaolewa na mtu wa imani tofauti. Kwa hiyo wakioana na mtu wa imani tofauti, kwa sababu walikutana kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa, hakukuwa na upendo wa dhati. Baada ya muda mfupi watakuwa wanatofautiana katika malezi. Wakitofautiana katika malezi, ugomvi unaanza katika familia. Ugomvi unapoanza katika familia, atakapozaliwa mtoto anakuwa ni muhanga wa ukatili, maana ameshuhudia baba na mama anafoka na anatukana matusi, baba na mama wanapigana ngumi, baba na mama wanaiba, baba na mama wanashindwa kujaliana na kuonesha upendo kama ambavyo Mungu ameweka. Kwa hiyo tatizo linaanzia ndani ya familia. Kwa hiyo ni lazima tunaposoma na kujua taarifa kama hizi, vijana waliopo mahali hapa hawajaoa wafuate utaratibu. Vijana walioko mahali hapa ambao hawajaolewa wafuate utaratibu. Hiyo ni njia mojawapo ambayo itatusaidia sisi kujenga familia yenye upendo ambayo itajenga na kulea watoto ambao wako katika misingi ambayo inaelekezwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na ile aya ya 4 hadi ya 9. Baada ya kuwa ameshindwa hapo, changamoto inayofuatia ni kukosa msingi bora ya kuanzisha familia. Baada ya kukosa msingi wa kuanzisha familia, tunakuwa na changamoto ya kukosekana ufanano wa kifikra katika maamuzi kwenye familia. Maana kila mwanandoa atakuwa anaamua anavyotaka yeye mwenyewe, sio kwa makubaliano. Mwanamke anasema tukajenge, mwanaume anasema tununue gari. Mwanaume anasema twende tukanunue gari, mwanamke anasema tunaenda saluni. Kwa hiyo ukikosekana ufanano wa kifikra, lazima ukatili ndani ya familia utaonekana. Kwa hiyo jambo lingine ambalo limesababisha mambo haya, baada ya kuwa kuna vurugu katika familia, watoto wanatelekezwa, hawawezi kusaidiwa, hawaandikishwi na kufuatiliwa maendeleo yao katika shule na taasisi za dini. Watu wanaweza kuwepo walimu ambao wanasimamia programu za watoto. Watoto hawaruhusiwi kwenda kushiriki kujifunza maadili ndani ya kanisa, na matokeo yake tunakutana watu ambao wanakuwa ni vibaka. Lakini kuna mambo fulani ambayo nataka nikwambie tunapokaribia kuhitimisha programu hii, ni kwamba unapokuwa wewe kama mwangalizi wa watoto, ukiwa wewe kama mwangalizi wa watoto, ukimwona mtoto ana dalili za aina hizo ambazo nimekujulisha, ni vema ukawa mwangalifu kwa ajili ya kumhoji kwa kina. Kama atakupa taarifa ambazo amefanyiwa ukatili, unatakiwa uzitolee taarifa, usikae nazo kimya. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo tunapaswa kulizingatia sisi waangalizi. Napenda niwape muono wa Mungu katika kuthamini watoto. Katika Biblia Mungu anawathamini sana watoto. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 aya 13, lakini vile vile watoto ni watoto ambao ni watamaniwa sana, kama ambavyo Mungu ameweza kutuonesha katika kitabu cha Mwanzo, ametoa maelekezo kwamba tuweze kuzaa watoto na kuwatunza. Lakini mbali na maelekezo katika Biblia, ninapenda nizungumzie nukuu moja kwenye kitabu cha mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White. Kitabu chake kinaitwa Child Guidance. Mwandishi huyu ameandika namna hii, amesema hakuna jinsi nyingine yoyote ya kuweka umuhimu kwenye mafunzo ya watoto kuliko katika ngazi ya awali. Masomo ambayo mtoto atajifunza katika kipindi cha miaka 7 ya kwanza katika maisha yanachukua nafasi kubwa katika kuunda tabia yake kuliko yote anayojifunza katika miaka inayofuata. Kitabu cha Child Guidance kimeandikwa na Ellen G. White, ukurasa wa 193. Kwa hiyo tukipata fursa mchana nitakuonesha namna ambavyo mfumo wa malezi ukizingatiwa tunaweza kupata jamii ambayo yenye ustaarabu. Ikiacha kuzingatiwa tunaendelea kupata mmomonyoko wa maadili na hatimaye tutaanza kuhukumiana sisi kwa sisi. Kumbe wachawi wa tabia mbaya ni sisi wenyewe.
Mungu atubariki tunapojifunza kubadilika na kuenenda kwa mfuato miongozo ya Mungu.
Unamjua Mungu.